Karibisha katika kijiji cha Kidawe, kata ya Kidawe kwa ajili ya kutuzindulia upanuzi wa mradi wa maji uliopo katika kijiji hiki. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, upanuzi wa mradi wa maji Kidawe ulianza tarehe 14 Juni 2022 na kukamilika tarehe 23 Disemba 2023. Kazi zilizofanyika ni ununuzi na ulazaji wa bomba kwa urefu wa kilomita 30.77. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, gharama ya mradi ni shilingi milioni 982,560,344 na fedha iliyotumika ni shilingi milioni 962,777,944. Chanzo cha fedha ni mfuko wa maji wa taifa. Faida za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, upanuzi wa mradi wa maji Kidawe umelenga kuondoa tatizo la upatikanaji wa maji kwa wananchi wa Kidawe ambapo awali walikuwa wakipata huduma ya maji kwa mgao. Hii ni kutokana na ongezeko la mahitaji kufikia lita 231,525 kwa siku. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, wananchi wapatao 9261 katika kijiji cha Kidawe watapata huduma ya maji safi na salama na kuwapa nafasi wananchi kujishughulisha na shughuli nyingine za maendeleo badala ya kufuata maji umbali mrefu. Upanuzi huu umewezesha uzalishaji wa lita 300,000 kwa siku na kuondoa kabisa changamoto ya maji, kwani mahitaji kwa sasa ni lita 231,525. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunamshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za upanuzi wa mradi huu ambapo tumetekeleza ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020 ibara ya 100 ukurasa wa 149. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunaomba utuzindulie upanuzi wa mradi huu wa maji katika kijiji cha Kidawe. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru hoye!
Dr. Rashid Mohamed Chuachua, mkuu wetu wa wilaya ya Kigoma, tumekuja hapa kwenye upanuzi na uboreshaji wa mradi huu wa maji hapa Kidawe ambao hapo awali ulikuwa ni wa muda mrefu kama tulivyoelezwa tangu miaka ya 70 80 huko, lakini mahitaji yameendelea kuwa makubwa kwa sababu eneo hili linaendelea kukua na watumiaji pia wameongezeka, lakini ulikuwa ni mradi chakavu na serikali imefanya maboresho makubwa kwenye mradi huu ili iweze huduma hii kuendelea kuwafikia wananchi walio wengi, lakini pia kwa usahihi na bila kuwa na kukatika katika kwa huduma hiyo ya maji. Ndio maana serikali ikaleta fedha ili sasa upanuzi uweze kufanyika. Tumepita kwenye mradi wenyewe, maboresho ambayo yamefanyika, lakini pia tumepokea taarifa kutoka kwenye vyanzo vya maji haya maeneo yote mawili. Kwa hiyo pia tumepitia kwenye nyaraka, tumeona namna ambavyo wametekeleza jukumu hili, lakini pia wenzetu wa RUWASA hawa wamepitisha zabuni hiyo kwenye mfumo wa manunuzi wa kidigitali ule ambao unaelekezwa na serikali muda wote kwa ajili ya kuweka udhibiti katika manunuzi ya umma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huduma hizi za maji, malengo ya serikali, wananchi waendelee kupata huduma hii ya maji safi, salama, yenye uhakika, lakini pia yapatikane katika maeneo ya karibu na wananchi wasitembee umbali mrefu kupata huduma hizi za maji. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameendelea kusukuma fedha nyingi ili wananchi wake waendelee kupata huduma hii ambayo ni muhimu na ni ya lazima kwa wananchi wote. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kupitia yote, Mwenge wa Uhuru umeridhika, kazi imefanyika vizuri na itazindua upanuzi wa mradi huu wa maji wa hapa Kidawe.
Vigelegele, makofi na vigelegele wakazi wa Kidawe.
Upanuzi wa mradi wa maji Kidawe umezinduliwa na ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2024.